Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam, baad. Ima baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ni siku nyingine tena tunakutana na katika jukwaa la Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kama ilivyo ada na kawaida tuna mgeni wetu leo na tumemwalika Sayyidina Sheikh Sabasib Al-Kubra Ad-Dishdi, naye tutakuwa naye hapa katika jukwaa letu, na lengo kubwa ni kutaka kuendelea kutoa ladha za aina mbalimbali, lakini pia kujua mengi ambayo unaweza kupata yenye faida, kwa maana faida ya kiroho, lakini pia na faida ya kimiili, kwa maana kuna wakati tunaumwa, lakini pia kuna wakati tunahitajika kupewa moyo ili kuweza kuyaendea yale ambayo yaliyo magumu na mazito tunayopitia, ili kuendelea kufarijika siku baada ya siku. Bila kusahau tunapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, kila siku ifikapo saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo ukifika hapa ofisini kwetu basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Na kama kawaida ni sio mwenye kula au kutafuna muda, isipokuwa unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0748869733 au 0659869734 zetu namba hizo za kutupigia ili kupata maelezo yaliyokuwa bora zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka wakati huu nipeleke kipaza hichi kwa Sayyidina Sheikh Sabasib Al-Kubra Ad-Dishdi ili naye pia aanze kuchakata na kutafuna, ikiwa meza yetu imetamalaki miongoni mwa madawa madhubuti mno ambayo bila shaka afya zinakwenda kuimarika biidhnillah. Faltafadhal mashkura Sayyidina Sheikh Sabasib Al-Kubra, karibu sana.
Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na chukua nafasi kwanza kushukuru kuweza kualikwa katika jukwaa hili maalum la Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah waraahu. Jukwaa hili lina utaratibu wa kila wiki anaalikwa mgeni mmoja. Kwa hivyo mimi niko hapa rasmi kwa siku ya leo, nimealikwa kuwa ni mgeni ambaye nitatawalia katika mada miongoni mwa mada leo hii kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, kabla ya mwenyeji wetu kusema yale ambayo ameandaa kuyasema siku ya leo. Nimshukuru Mwenyezi Mungu sana, na pia nikushukuru wewe ambaye kwa muda wote umekuwa ukifuatilia hili jukwaa la Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, kwa sababu ninaamini kila ambaye anafuatilia hili jukwaa anapata faida za direct na kuna indirect, kwa maana ziko faida za basita na ziko faida za murakab. Tunaposema basit ni direct na murakab ni indirect. Maana yake ni kwamba yuko mtu ambaye atakayefuatilia kipindi cha jukwaa la Sheikh Yusuf Diwani, unaweza kupata faida ya moja kwa moja, kwa maana ya kunufaika kutoka kwa shekhe kwa yale ambayo aliyoandaa, kwa mazingira ambayo tayari shekhe ametengeneza, yakaja direct kwako na yakakusaidia. Lakini inawezekana pia yakaja manufaa ya indirect, basi hata taaluma tu ambayo ukakaa usipate chochote ambacho umechokishika mkononi kwake shekhe, lakini yale ambayo shekhe atakuwa ameyazungumza, unaweza siku moja ukampasha habari ndugu yako ambaye yuko mbali, ana tatizo, pengine alifikiria kwamba nitafanyaje, nitatatua vipi, alafu wewe moja kwa moja ukakumbuka kwamba hapana, liko jukwaa la Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah waraahu. Mara moja ukamjuza yule mtu na ukasimama naye kuona kwamba anapata huduma kwa Sheikh Yusuf Diwani. Wewe utakuwa umemfanya yule mtu kanufaika indirect, haikuwa ni basito kwa maana ya direct kama ambavyo tunavyoweza kusema. Ndugu yangu ambaye unafuatilia hichi kipindi, kina wakati maalumu ambao tunakuwa tumewekewa Wa kuweza kuzungumza, na dakika zangu naendelea kuzichunga hapa kuweza kusema nawe kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ataweza kutufanyia wepesi tukajifunza kwayo. Leo mimi nitazungumzia ahamiyatul afya, na hii ni kwa sababu ya anwani ya mada yenyewe inanitaka niwe hivyo na nizungumze hayo. Mada inasema umuhimu wa afya, ahamiyatul afya, yani umuhimu wa afya. Inawezekana pengine neno hili afya tukawa tunalisikia na kuliona katika mabango ya mahospitali likawa linatupita kama kitu chepesi mno, lakini naomba nikwambie mpenzi mfuatiliaji na mwangaliaji, mtazamaji ambao umekuwa ukifuatilia vipindi hivi vya Jukwaa la Sheikh Yusuf Diwani, nikwambie kwamba afya ni kitu muhimu mno kwako. Ndio maana imekokotezwa zaidi tunapomwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukaelezwa na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba idha sa'altumullaha fas'aluhu al-afiya, sehemu nyingine qaddimu al-afiya, kwamba mnapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jitahidini sana katika maombi yenu mutangulize kumwomba Allah afya, na kisha baadaye endelea na hicho ambacho unatamani Mungu akufanyie. Mfano, mtu anahitaji ndoa, basi wakati wewe unahitaji ndoa, basi jambo la kwanza mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nijalie afya njema ili niweze kuwa imara. Kwanza nipe uhai, pili nipe afya njema, alafu kisha nijalie nipate ndoa, kwa sababu ndoa yako hiyo kama hauna afya iliyokuwa nzuri inaweza isikusaidie. Yani ukapata mke mzuri, okay, ukapata mume mzuri, lakini unaumwa, unayo maradhi, vipi unaweza kufanya kazi? Ni ndoa utaifurahia kiasi gani? Ndio maana tukasema afya ni jambo kubwa mno, lazima lazima lazima. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah, ambaye huyu bwana mambo aliyokuwa nayo, mimi ni shahid, uwezo aliokuwa nao katika kichwa chake, mambo ya kuweza kusaidia jamii kiafya na utatuzi wa matatizo ya jamii, wallahi kama ameshawahi kutumia huyu bwana mkubwa, basi nadhani niseme wazi kwamba hata robo ya kile ambacho Mungu alompa hajawahi kukitumia. Hofu yangu na mashaka ni kwamba watu kama hawa hufika sehemu Allah akiwahitaji wanaondoka na mambo yao kemkem, tunakosa jambo kubwa mno. Ni hivi ambavyo wapo, tuwatumie tuweze kunufaika nao katika masala ya utambuzi wa dawa, masala ya utambuzi wa namna ya kutatua shida za watu, iwe ni maradhi, iwe ni haja zinginezo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa nafasi hiyo. Sasa ndio maana nakumbuka kauli ambayo inasema, man yaishu mufakkiru li nafsihi faqat fasaishun saghira wa man yaishu mufakkiru li nafsihi wa ghairi fasaishu adhima. Yani mtu yoyote ambaye ana taratibu ya kuishi akijifikiria yeye peke yake, mbinafsi huyu, anani huyu, selfish huyu, yeye kazi yake ni kuangalia tu mimi mimi mimi. Kama ana elimu basi ni yeye yeye, elimu yake yeye kama yeye tu, hataki na wengine wapate. Huyu mtu fasaishun saghira, daiman ataishi akiwa ni mtu mdogo tu, dhaifu dhaifu, mtu wa kawaida sana. Lakini waman yaishu mufakiru li nafsi wa ghairi, mtu yote ambaye anaishi anajifikiria yeye na anafikiria wenzake, na wao wanufaike na kile ambacho yeye Allah kampa, yeye Allah kamneemesha, anataka na wenzake waneemeke hivyo. Huyu mtu ndugu zangu, ahadi ni kwamba saishun adhima, ataishi akiwa mtu mkubwa sana. Mungu atamuinua kwa sababu anapenda wenzake, anajifikiria yeye na wenzake. Akhi Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah waraahu, Allah kampa nafasi ya kuwa ni mja ambaye anajifikiria yeye, lakini anaikumbuka jamii nyingine, ili naye asije kusemwa na mwenye kusema siku ya kusemwa kuwa hakusema. Yani kuna siku ipo ambayo ni siku maalumu ya watu kusemwa, na yeye ana hofu asije kusemwa na mwenye kusema siku ya kusemwa kwamba wewe diwani haukusema. Ndio maana naye anaamua afanye haya mambo, anatengeneza majambo ili kuweza kuwanufaisha watu. Akhi Al-Fadhil, kwa kuzingatia muda ambao tuko nao kwenye kipindi chetu, naomba nisikuchoshe mno, lakini nimesema pale unapoomba lolote tanguliza kuomba afya. Nilikuwa nazungumza na mada yangu ilikuwa inasema ahamiyatu al-afya, umuhimu wa afya. Ili nisitoke nje ya mada na nisikuchoshe pia katika kusikiliza ukaona tabu ukachoka. Nataka nikwambie hivi, nilisema unaweza ukaomba mume ukapewa mume, lakini hali ikawa ni mbaya.
Unaweza ukaomba mke ukapewa mke, lakini hali ikawa ni mbaya. Sasa nianze hapa kwenye kupewa mke, kwa sababu wenye kutia nia za kuoa wako wengi na wengine tuko nao hapa hapa, na Mwenyezi Mungu ajalie basi ndoa zao muda mchache uliobakia huu, Mwenyezi Mungu aimarishe mambo yaweze kwenda vizuri.
Inshallah.
Katika kuomba mke, unaweza ukaomba mke ukapewa mke, lakini mara tu baada ya kuingia kwenye ndoa kuna kitu kinaitwa mkono wa Idi. Unaona? Sasa umeshaingia kwenye ndoa, alafu kwa bahati mbaya unaingia katika kundi la watu ambao tunadiriki kusema thabata alkhawfu alaihim. Wako watu ambao thabata alkhawfu alaihim, hofu imethibiti kwao. Yani unampata mtu hata akiwa na maguvu guvu yake, ni mtu bouncer, ni mtu anasifika kwamba ni katili, lakini ikiwa mkono wa Idi nyumbani hauko vizuri, mambo yako hovyo, huyu mtu ni miongoni mwa watu thabata alkhawfu alaihim. Akirudi nyumbani, yani anajipata akiwa kijiweni ni mwanaume sawasawa, anafoka, anavimba na nini, lakini anaporudi nyumbani akifika mlango wa geti anaingia kwangu sasa. Kwake yupo mtu dhaifu dhaifu tu, ni mdogo tu, ka binti pengine kadogo dogo tu, lakini mkono wa Idi hauko vizuri. Sasa hofu inamjia ule usiku unapoingia au pale ninapoitwa ndani, mimi ndo naitikaje? Naokopa ndugu yangu, katika sentensi hii ambayo nataka niseme nisikuchoshe, ni kwamba ushawahi kuona we usiku wa saa 8 unaamshwa na mkeo, alafu ukiamshwa anakuita kama umeshazaa baba fulani, haujazaa fulani, mume wangu, mume wangu. Bas wakati unaitwa unasikia labda pengine naitiwa jambo gani la maana, naamshwa usingizini, unaamka, alafu mkeo anakuuliza, mume wangu naomba nikuulize, lakini samahani. Aha, bismillah. Ambia, kwani humu ndani tuko wanaume wangapi au tuko wanawake wangapi? Yaani humu ndani tuko watu wenye jinsia gani? Mnielewe lakini ya maneno. Kwa sababu ni kwamba anataka umchagulie kwamba aidha utoe jibu mko wanaume watupu au utoe jibu kwamba mko wanawake watupu, kwa sababu haelewi yale mabadiliko ya zile jinsia, hayaoni kama yanafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu mkono wa Idi hauko vizuri, haufanyi kazi. Sasa wewe ni miongoni mwa watu ambao thabat alkhawfun alaihim. Naomba niseme watu hawa kati ya grupu 4 tu leo niwataje, ili watu hawa waone kama wewe ni miongoni mwa hao, jichunguze na ufahamu kabisa, akhi alfadhil, ndugu yangu kipenzi, kwamba Saidina Yusuf Diwani kwa kuzingatia hilo ameamua kusema hapana, lazima niwe na hao watu niwasaidie, ili vile walivyo machachari katika vijiwe, katika kazi zao, na nyumbani waendelee kuwa vile vile. Asikwambie mtu huwezi kuwa machachari nyumbani kama mkono wa Idi umelala zake, ni kwamba haiwezekani. Ukiona mtu anafoka hapa nyumbani anakuwa yeye, basi ujue tayari ni miongoni mwa kipimo cha kwamba huyu yuko sawa sawa. Ukishakuwa una madhaifu hayo, basi hata ile kauli ya kufoka foka inapungua, kwa sababu nini wewe mbona imekuwa tena hivyo? Ni nini yani? Ukisikia ni nini yani, unaona kwamba asije akatoa zile habari, unaanza kwa basi ni nini kwa shida ishi. Sasa na hasa ukiona kuna mtu pembeni, imekuwaje? Kwa hiyo ndugu zangu, Allahu akbar. Ni hatari shekhe. Kwa tunasema kwamba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hili. Sasa watu hawa wanne naomba unisikize vizuri katika huu mkono huu wa Idi, ili wewe uweze kuona kama ni miongoni mwa hao. Chukua hatua sana kumtafuta Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa namba hizi ambazo naomba tu utazipokea kadiri ambazo zitakuwa zikitajwa. Mwanzoni zimetajwa na zingine zinapita hapo kwenye kioo, zingine ziko hapo, lakini pia Sheikh Hussein hapa Al-Habibi hapa Saidina Diwan ataweza kuzitaja tena kwa wakati ambapo ukifika uzichukue, halafu umtafute shekhe popote ulipo duniani upate msaada huu, kwa sababu hili jambo ni janga la kidunia na sio la kitaifa katika hatua moja ama nyingine. Sasa nataka niseme hao watu wanne, na wewe ujichunguze uko miongoni mwa hao. Jambo la kwanza, kuna mtu ambaye nataka niseme hii kwa lugha fulani hivi. Kuna mtu ana shida ya au lugha hiyo wanasema ni prematuro ejaculation. Prematuro hichi ni Kifaransa na Kireno pia wanazungumza hivyo, prematuro ejaculation. Kizungu wanasema ni premature ejaculation. Hawa watu tafiti zinaonyesha Wanaume wengi wanakadiriwa kuwa 60% kama sio 70% wamepatwa na mshtuko wa kuwa na matendo ya ghafla yanayowapunguzia muda wa kutawalia ibada ile ya ndoa. Wanajikuta wako chini, muda ni mdogo sana, tayari wamekwisha kuwa majambo wameweza kuyamaliza. Ni ishara ya kwamba tunaelekea katika ulimwengu wa ajabu, na ndio maana midoli hii ya kina mama na vurugu zingine na matikiti nini sijui matango na nini yanakuwa ni mengi sana, kwa sababu ni kwamba inaonekana iko shida ya hii premature ejaculation. Kuna watu wana shida hii kwa sababu madhara hii premature ejaculation ni kwamba mtu akiwa na hii anajipata hawezi kumridhisha yule aliyekuwa naye, kwa sababu muda unaotumia ni mchache mno. Na hawa watu sasa ndio wanagawanyika sehemu nne. Naomba hapo sasa ndio ujifunze kitu hapo. Sehemu ya kwanza tunasema ni kuna mtu ana shida hii ya tunasema ni antes de começar. Alafu mtu wa pili ni depois de começar. Mtu wa tatu tempo de continuar. Naomba kwa leo ni wachambue hawa watatu. Sasa wa kwanza huyu ambaye ni antes de começar ni nani huyu? Jichunguze, je, na wewe ni miongoni mwao? Alafu chukue hatua. Ni yule mtu ambaye ana shida ya premature ejaculation, lakini yake imekuwa ni kali mno, grade 1. Mnielewe vizuri? Grade 1 maana yake hapa ukizungumza kwa lugha ya Kiarabu tunasema ni qadhafatul mubkira au qadhafatu saria kwa lugha ya Kiarabu ndio ile premature ejaculation au premature ejaculation, ni qadhafatul mubkira au qadhafatu saria, unaweza kusema hivyo. Sasa kuna mtu ambaye yeye imekuwa grade 1 ile kiasi kwamba ni antes de começar, yani vile yuko na mkewe wanaanza kuandaana tu, hata jambo halijakuwa jambo, yeye tayari yau mambo yamesharibika, maka tayari. Hii ni ishara mbaya sana. Huyu yupo kwenye kiwango cha hovyo mno, kiwango ambacho ndo kwanza wanaandaana andaana tu, yeye tayari yau, na baada hapo unampata tayari. Yani kama ni mfano wa mpira, ni vile ambavyo ndo timu tayari inaingia uwanjani, kwamba timu pinzani, timu hii na timu zinaingia, basi ile mpira yenyewe hata firimbi yule na refali hajapuliza ile kwamba tayari sasa watu waanzeni, yeye tayari yao ashamaliza na mpira, mechi imeisha ngusha tayari bana, tayari. Inakuwa vipi? Ni nini yani? Hili ni tatizo kubwa sana ndugu zangu, naomba tuende vizuri hapa tufahamiane. Huyu ni yule mtu wa grade 1 tunasema ni anti de commissar. Na kabla hajaanza jambo mambo yameshaharibika. Huyu ni mtu wa hatari sana. Namba 2 ni depois de começar, ni pale tu mtu anapoanza jambo hatua chache. Mfano kama ni mpira, basi refa amefikia hatua akajaliwa na Mungu, fursa ameipata ya kupuliza firimbi, lakini yani moja tachi ya kwanza mpira, 1 2 3, yeye tayari mtu kafunga goli na ameshakamata mpira akaweka kwenye kwapa, anatoka nje ya uwanja. Unaona, anaitwa we, rudi mpira bana, dakika 90, mimi tayari hapa nishafunga na naondoka nje bana, rudi hapa. Ni madhara makubwa. Ndo watu ndugu zanguni kwenye mavyumba wanapigwa mabao. Mtu wa namna hii hula mabao na mkewe, na hali inakuwa ni mbaya kabisa. Wakati huo uzuri wa bao la hivi Sheikh, hata uwe ni bouncer hurudishi. Si unajua linatokana na nini? Rudi huku, huwezi kurudi. Kwa ile bao lazima ulivumilie sasa. Rudi huku. Kama wewe kama unaweza kweli njoo huku sasa.
Pambano liko hapa.
Mpira upo kwenye kwapa, mtu mbio. Nimemaliza mpira. Sasa hili jambo ni baya sana. Namba 3, twende tukamalize hapo kwa sababu kisha mambo ni mengi, ratiba yangu inanibana. Ni hivi, namba 3 tukasema ni tempo de continuar. Yuko mtu sasa, yeye huyu kidogo ana afadhali, bado ni mbaya lakini ana afadhali kidogo. Yeye ni wakati ambapo jambo linaanza akiwa yupo kwenye ule mwendelezo, hatua chache kabla ya kufikia kiwango kile ambacho yule mwenziwe anahitaji, yeye pia tayari safari imeishia hapo, hajakidhi kile kiwango cha matakwa yule mwenziwe, lakini amebabaisha babaisha pale mwanzoni mwanzoni, kaendaenda. Huyu bado yupo kwenye premature ejaculation, bado inamhusu, lakini tu yeye kidogo yupo kwenye grade ya 3 vile, yeye bado ana afadhali. Naomba sasa nikupe huu mfano wa mwisho Mfano huu unaendana na maeneo haya haya matatu, alafu ndio utanielewa. Mimi nataka unielewe kwa mifano ninayokupa ili uone msaada huu wa Sheikh Yusuf Diwani katika jukwaa lake hili zuri kabisa ambalo limetoa msaada mkubwa mno kwa watu wengi, na mpaka sasa naona mwendeleo ni mzuri kwa watu namna ambavyo wanapata faida. Iko hivi, nakupa mfano yule mtu wa mwanzo niliyosema ambaye yeye ni hali mbaya zaidi, kabla ya kuanza jambo ameshika mpira kwenye kwapa. Yule mtu mfano wake ni huu, ni sawasawa na mtu ambaye ametumwa kazi, katumwa kazi yani dereva wa lori lile, katumwa abebe mchanga, pengine apeleke saiti, kuna ujenzi. Bosi anayetuma huu mchanga, sehemu ya bosi wewe chukua, weka mkeo, yani mkeo ndio yule bosi ambaye anatuma ule mchanga. Dereva ambaye anaendesha ili lori ni wewe sasa. Ndio umepewa kazi ya kubeba huo mchanga. Anakuambia bana bosi apiga simu bana, nataka mchanga site hapa, mafundi wako wanasubiri ujenzi. Na sehemu ya mafundi kujenga, mafundi chukua ni ile hali ya hamsha hamsha, ile hamsha hamsha ya mkeo, kama simulation, zile hisia zile za mkeo kwamba tayari yuko katika hali ya kuhitaji, yani matamanio yale. Matamanio yale, kutamani jambo, ndio mafundi ambao wanataka wajenge. Material sasa ndio wewe mwenyewe unataka uje ujenge hilo material ambayo kujengea ujenzi. Sasa wakati ambapo unakuja wewe na gari yako, kwa bahati mbaya unakuja site ili uje umwage huo mchanga, unafika site kwenye gate la nyumba ambayo inatakiwa, sehemu ambayo inatakiwa nyumba ijengwe na ujenzi unaendelea. Unafika pale, unaingia ndani, mchanga hakuna hata robo. Maana yake sasa anaambia na mchanga vipi, uko mchanga? Kumbe wakati unakuja gari ilijipiga tipa yenyewe, mchanga ukawa unamwaika. Wewe unakwenda gari ilijipiga tipa, mchanga unamwaika mpaka unafika site hauna mchanga hata robo. Yule boss anashangaa, bana mchanga uko wapi? Inakuwa unajua anaanza kushangaa, mimi nilikuwa nao uko wapi sasa huo mchanga? Nilikuwa nao. Maana yake tipa imejipiga yenyewe, mchanga umemwaika kabla ya kuingia site. Ndo yule ambaye maandalizi tu yanaanza yao kabisa malizana na habari hizo, ni yule ambaye tipa inajipiga kabla ya kuingia site. Namba mbili, yule mtu ambaye tayari tulisema ameingia site, lakini sasa tayari yeye namba mbili nikaanza kama ni uwanja wa mpira kapiga pasi moja mbili tatu, ndio yule mtu ambaye kaja na ule mchanga, kaja nao mpaka pale site. Kafika site pale, mlango unafunguliwa wa geti ili bwana aingize ule mchanga. Basi bado ndo yule aliyefungua ule mlango wa geti anaanza kumwelekeza wapi aje amwage. Yani ile anafunguliwa tu geti tu tayari yule bwana anaumwaga ule mchanga getini kabisa pale pale nje. Yani katika sehemu sasa geti ile hapa anamwaga pale mchanga. Bosi anafoka kidogo, ni nini? Mbona sielewi? Wewe sijakwambia umwage hapo, ni vitu gani eh? Mbona sikuelewi? Maanake huyu mtu ni hali mbaya sana. Ndio yule mtu ambaye akianza kidogo dakika sifuri basi. Na wa mwisho ndio yule ambaye tulisema kwamba yeye anajitahidi kidogo lakini akidhi. Anakuja na mchanga wake na lori lake vizuri, anafika pale site, anafunguliwa mlango, anaanza kuelekezwa, wewe lete huku, kuna maeneo ndo imepangwa hapo ndo mchanga umwagiwe, sogea huku. Yeye subhanallah, ile sogea huku amepiga hatua chache, hajafika maeneo yale, anainua tipa moja tayari kamwaga mzigo kabla ya kufika ile mahala. Sasa ugomvi unakuwa na bosi, ni nini? Mbona sikuelewi bwana? Wewe ungefuata utaratibu wa mimi nataka mchanga wangu mwagwe hapa. Unaona mahala ambako ninakusudia. Hii inakuwa ni shida sana. Sasa ndio maana Sheikh Yusuf Diwan akasema kunusuru hii hali ambayo ni mbaya kabisa. Na wengine matipa yamefika sehemu yamekuwa na shida, hayapigi tipa, yani jeki hainui kabisa mchanga, na mtu anafika mpaka saiti anataka anainua mkasi pale mbele ili sasa bodi limwage ule mchanga. Kwa bahati mbaya ni kwamba hakuna mawasiliano baina ya mtungi wa hydraulic. Unajua? Subiri nikwambie ni kitu. Kuna mambo lazima tuelewane. Ukiona tipa linainuka, ile jeki ya tipa wameitengeneza wale wazungu kwa mfumo wa mwanamume, system ya kiume. Unapokuja na mchanga au mawe dereva, ukafika site sehemu pa kuinua ule mchanga, kumwaga ule mchanga, ni kwamba ndani pale kwa dereva kuna kitu kinaitwa mkasi, ambako dereva anatakiwa ainue ule mkasi. Akiinua ule mkasi ni kama vile amepush button kuiamuru ile kuna mtungi pale, mtungi wa hydraulic, mafuta ya hydraulic Yana mtungi wake. Akiinua ile mkasi, inakuwa ni amri imekwenda katika ile mtungi wa hydraulic kuamrishwa kwamba peleka haraka kiwango cha msisimko wa hydraulic kwenye jeki haraka, ndo ile tayari hydraulic inatumwa kwenye jeki, na ikitumwa pale inadindisha ile jeki na kuifanya kwamba iwe ni ngumu, iwe na uwezo wa kuinua ule mchanga hata kama ni tani ngapi, unainua unamwaga, unaona kabisa imeweza kukamaa vizuri. Hii maana yake ni kwamba nguvu hii inatoka wapi? Ni ile nguvu ya hydraulic ambayo imetumwa kutoka kwenye mtungi wa hydraulic kuja hapa. Ndio kitu ambacho tulikuwa watu mkielewe vizuri. Mara moja inainuka, inamwaga, inanyoka mpaka mwisho pap, inamwaga. Ikitokea hizi pipe za hydraulic zina leakage, mfano zimetoboka maeneo, zinavujisha, ile mkasi ukiinuliwa, ile body jack itainua ile body kiasi kidogo, itafika hapa, itaishia hapa. Haitomaliza kwa sababu kuna compression inapotea, kuna pressure ambayo inapotea hapa. Kwa hivyo tayari itafika hapa. Mwisho wa siku utaishia ni hapa hapa. Kwa hiyo hata mchanga hautomwagika vizuri. Na wanamume pia hivyo hivyo, ukiwa majambo yako vizuri, ndio unaishia hapo. Mwisho wa siku inakuwa ni jambo ni baya zaidi. Lakini sasa kitu ambacho nataka tukielewe vizuri ni kwamba endapo mawasiliano baina ya mtungi wa hydraulic na jack yakiwa hayapo kabisa, kwamba kiasi kwamba unainua mkasi halafu hakuna uhusiano wowote kule, wallahi kinachotokea ni kwamba utapiga resi ili kuiforce ile hydraulic iweze kwenda wala lile bodi la tipa na ile jeki haitotikisika hata kidogo, haishtuki hata kidogo. Kwa sababu gani? Hakuna muunganiko, hakuna mawasiliano baina ya hydraulic na jeki. Mwisho wa siku hapo unajikuta kwamba unashindwa kuweza kumwaga ule mchanga, na ukishindwa, elewa bosi anataka material, mafundi wanataka material, lazima mchanga umwagwe. Na ikishindikana tipa yako kupiga tipa vizuri, kuinua na kumwaga, basi kinachofuata kwenye nini? Ni bosi anatafuta vijana waje na machepe na wasaidie kwamba sasa ule mchanga ushushwe tu kwa namna yote, kwa sababu lazima ujenzi uendelee. Kwa hiyo lazima tu kwamba kijana chepe. Sasa inategemea aidha aje kijana mmoja na chepe moja, au vijana wawili na chepe zitakuwa mbili, au chepe tatu. Maana lazima mchanga ushushwe, ujenzi uendelee. Hayo ndio mambo ambayo nimependa tuyaishi inshallah. Ndio maana Sheikh Yusuf Diwani akatengeneza hii kitu na akaipa anwani maalum, mkono wa Idi. Hii ndugu zanguni, kwa kweli inaweza kufidisha utaratibu ule ambao tuliozungumza huo. Sasa hii ndo habari yenyewe ya kuondosha watu kuweza kuhamu kwenye vyumba na nini, makofi ambayo tunayashuhudia humu ndani ya vyumba yanapigwa. Hii hapo ukiitumia inafanya kwamba zile aina zote unakaa pembeni na unakuwa imara kabisa pale mahala vizuri kabisa. Mkono wa Idi wenye furaha ni huu hapa. Kwa hiyo fursa ni hiyo, popote ulipo pale nchini, wewe piga tu simu kwa shekhe hapo, mwambie nataka huo mkono wa Idi. Wallahi unaupata moja kwa moja huu mkono wa Idi maridhawa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Kama ilivyo Sheikh amekuwa si mtu mchoyo sana, basi amekuandalia dawa mbalimbali hapa. Kuna dawa hii ambayo tunaita ni haku mujarrab. Mashaallah, hii bana ni mujarabu mno kwa kuondosha sihri. Na miongoni mwa wataalamu hata ukimsoma Ibn Taymiyyah nadhani katika masala Ibn Qayyim Jauzia katika masala ya tiba amesema miongoni mwa aina za utokaji wa sihiri katika mwili zinatoka katika aina takriban mtu kuharisha, mtu kutapika, mtu kutokwa na jasho sana au damu, ni miongoni mwa isharati ambazo zinafanya sihiri iweze kuondoka. Na hizi dawa zina uwezo wa ajabu wa kuondosha masihiri, yawe ya kulishwa, yawe ya kunyweshwa, yawe ni masihiri ambayo aidha yaliingia kupitia tu maeneo mabaya ulipita ukakanyaga, basi mara moja zinaweza kuondosha sihiri. Hizi ni dawa muhimu sana, haku almujarrab ni muhimu sana. Hakika zimethibiti kuwa ni miongoni mwa msaada mkubwa sana kwa watu na watu wameshuhudia. Kwa hiyo unaweza kupata hizi na dozi zinakuwa ziko tatu kama zilivyo hizi, unapata popote ulipo pale duniani, unaagiziwa. Watu wengi wamekuwa wanapata msaada kupitia hizi. Pamoja na hizi mkono wa Idi zinakuwa dozi tatu kama zilivyo hivi, ndivyo dozi yake. Ukitumia tu mashallah, mambo yanakuwa mazuri kabisa kabisa. Sheikh Diwani Al-Ghazali akatengeneza dawa hii nyingine ambayo mimi miongoni mwa dawa ambazo naikubali sana, Al-Irham. Kina mama wanapata shida mno uzazi, lakini pia maumivu katika ibada ya ndoa na masala mazima yale ya kuweza kuwa na uzito kwenye ada, lakini pia maharufu harufu mabaya na shida zote ambazo zinazuia Uzazi kwa ujumla, mauvimbe haya, hizi irham zimekuwa zikifanya vizuri sana. Ndoa bwana, ili iwe na raha na furaha, ni kuwepo pia kwa mtoto au watoto, wanaimarisha, ni mizizi ya ile ndoa ili iweze kukomaa vizuri. Kwa hivyo irhamu hizi ni dawa ambazo ni mujarabu mno. Tena hizi bwana, ukitumia vizuri, jiandae, utazama pacha wewe mpaka useme basi. Hizi ni dawa mujarabu sana, wallahi, juriba miraran wasaha. Tayib, kisha nikaona Sheikh alikuwa ameandaa hii prostate. Unajua muda tu ndio uniruhusu, lakini ningezungumza hapa. Kuna mambo pia yanasababisha na yenyewe kufanya mkono wa Idi uende katika hali ambayo tulioizungumzia. Wakati mwingine napata shida uvimbe huu, na hizi zina grade. Grade 1 ni mtu anaweza kukuta kwamba unapoanza uvimbe wa tezi dume ukiuacha ukaendelea, stage inayokuja ya pili ni prostate cancer, ambayo itaanza kwa kuanza kuona unakojoa chembe chembe za damu, na baadaye utaanza kukojoa damu mfano wa kichocho. Hizi huwa ni dalili ya kwamba ile prostate imekwisha vimba kwa muda mrefu, na sasa umetoka kuwa ni warmul hamid, umekuwa ni warmul habith, kwa maana sasa umekuwa ni uvimbe au ni uvimbe ambao sasa umekuwa na matatizo, sio tena ule wa kawaida, umekuwa ni uvimbe kansa, tayari ni hatari mno. Kwa hizi ni dawa nzuri mno zenye kuwasaidia watu kuwatibu prostate bila ya operation. Hii jitahidi sana popote ulipo ukihitaji, basi hii itakusaidia mno inshallah. Alkadhalika, bila kwenda mbali, hii hapa bwana Aramad. Aramad hii ni maalum kwa ajili ya macho. Dawa hii bwana, mimi naipenda mno kwa sababu kwanza ina uwezo. Kuna watu wana shida ya zile nasema kuna rod cells na cone cells ambazo kimsingi mnavyoona macho ya mwanadamu yana shifti. Kuna unapoingia alfajiri kuna cells ambazo zinazoweza zimeandaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa zina uwezo wa kuakisi mwanga ule mkali ambao ni rod cells, zinapokea namna ya kuweza kukabiliana na mwanga huu mkali wa jua na mfano wake. Na pia ikiingia jioni cone cells zinapokea ambao zina shift za usiku, zinakuwa na mwanga hafifu. Ndio maana huwezi kuona usiku kama vile ambavyo unaona mchana, kwa sababu kuna shift ile. Naona sasa kuna na hizi zina ambao zinapiga kati na pia karibu, kati na mbali. Ndio kuna watu sasa hivi unaona wanaanza kuona karibu haoni vizuri, kidogo mpaka distance kidogo ndio anaona, mwingine mbali haoni kabisa. Ina maana hizi ni zile khatuwati za hizi cells. Sasa hizi zina uwezo mzuri wa kusaidia hata kuimarisha zile cells ambazo tayari zinaanza kuwa na mazingira magumu ya kufanya wewe uone wako uanze kuona moshi moshi, uanze kuona shida, uanze kuwashwa. Na hata siku nikialikwa tena nitazungumzia jicho kavu. Utaweza kuelewa kwamba kuna maradhi ya jicho yanaitwa jicho kavu, ambapo utaona watu wengi wanasumbuliwa na maradhi ya jicho kavu na yanapelekea kuleta shida mno. Ar-Ramad ina uwezo mkubwa mno kusaidia wewe ambaye macho yanakwenda kuleta shida, na macho ndio kiunganishi cha ulimwengu wa dunia na wewe. Ukipoteza macho, maana yake wewe umekuwa ni mtu ambaye upo mbali na ulimwengu huu wa dunia. Kwa Ar-Ramad ni muhimu sana. Nikimalizia mimi hapa nitamalizia na hii hapa ambayo kimsingi hii ni Almanjalis. Hii ni nzuri sana hii kwa watu ambao wana shida ya sickle cell. Watoto wetu wana shida ya sickle cell inasumbua. Hii dawa Sheikh ameandaa kwa utaratibu mzuri mno na material ambayo yanahakikisha kwamba umuwahi mwanao, na hata kama umeshavuka ule umri wa 15 ambao umekwenda umri kidogo wa utu uzima bado unayo, basi ni wachache ambao wanavuka. Unajua tayari sickle cell pia ina muda wake. Ukivuka hapo kidogo basi angalau una survive kidogo, unapata nafuu, lakini huwa kuna nafasi ya muda fulani ukifika huo kuanzia ule mtoto akiwa bado mchanga mpaka afikie kuanzia 15 kwenda mbele, habari inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hivyo hii itakusaidia mno kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kheri kubwa itapatikana. Mimi nikuombe tu kwamba kwa sasa nimepitisha kidogo muda wangu ule ambao nilipangiwa, naomba radhi Sayyidina Yusuf Diwani, katika jukwaa lako hili ulinipangia muda maalum, lakini nimekuwa na maneno mengi zaidi, yamepita pale muda ambao tulikuwa tumepangiana, lakini kheri kubwa itapatikana. Naomba siku nyingine pia unialike inshallah tuweze kwenda vyema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.